السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Wapendwa Waislamu, ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kama ninavyotakiwa katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kujihusia mimi kwanza, nafsi yangu na nyinyi, ya jambo muhimu sana, nalo si jingine bali ni jambo la kumtii na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amara Allahu almuslimina almustati'ina biada'i alfaridati alhajj, ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala Waislamu wenye kuweza, Waislamu wenye uwezo, biadai faridati alhajj, kwa kutekeleza ibada ya fardhi ya hija. Hiyo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu ambao wana uwezo, pasina na kujikalifisha, basi waingie katika kutekeleza ibada ya hija. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, walillahi ala nnasi hajjul bait man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha juu ya watu Waislamu wenye uwezo kutekeleza ibada ya hija. Allah amefaradhisha juu ya Uislamu hajjul baiti, kuikusudia kuhiji katika nyumba tukufu ya Kaaba, yani Makka, wende huko wakitokea katika maeneo na miji na nchi mbalimbali. Man istataa ilaihi, yule ambaye atakayeweza akafika huko katika nyumba ya Allah Al-Kaaba, sabilan, katika hali ya kumiliki matumizi masurufu kwa muda wote ambao yuko kule mpaka arejee, yule ambaye ana uwezo wa kutekeleza ibada ya hija na hiji. Ibada hii Allah ameweka kwa sababu ndani yake kuna hikma kubwa mno na kuna fadhila kubwa. Waman kafara, na yoyote atakayekanusha ibada hiyo ya hija katika Uislamu, akawa uwezo anao lakini hakutaka kuiji au akawa anakanusha, basi aelewe fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hawahitaji viumbe wake. Hiyo ni kwa ajili ya faida yao wao wenyewe kutekeleza ibada ambayo inampa mtu cha Mungu. Ile kuiona kwa Al-Kaaba mbele ya macho yake, basi inampa ni mashairi ni shairi llahi, ni katika miongoni mwa alama zenye kuonesha uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kule kuhiji akafika pale Maka akaiona Al-Kaaba na kwingine akabahatika ulibusu le Hajar al-Aswad, kufika pale hapo ni katika mapenzi makubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala, si nguvu ya mtu. Mtu anaweza kuwa na uwezo lakini Allah akawa hajamwafikisha kuhiji kwa sababu tu ya ile nafsi yake na moyo wake mchafu. Ni mji ambao mtu Akijaliwa na Allah kufika pahala hapo, ni mapenzi ya Allah makubwa amemtakia mja wake kheri. Kwa hiyo yule ambaye ana uwezo wa kuhiji na akawa hana sababu zozote za kipingamizi za kutohiji, akawa hakuhiji mtu huyo, basi aelewe hakika Allah ni mkwasi juu ya walimwengu. Ibada ya hija ni ibada kongwe ya zamani sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha Ibrahimu alayhi salam, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, awatangazie watu kwenda kuhiji Maka. Wakati ule ni jangwa tu, hapakuwa na nyumba yote Maka. Allah akamwambia, waadhin fi nnasi bilhajj, ewe Ibrahim, watangazie watu kwa ibada ya hija. Wewe tangaza Ibrahim, yatuka rijalan, watu watakujilia hapo Maka, hali ya kwamba watu hao ni wenye kwenda kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na wengine watakuja wakiwa juu ya mnyama ngamia au farasi, mnyama aliyekonda au nyumbu aliyekonda. Yatina, wewe tangaza, watu watakuja hapo Maka, min kulli fajjin amikin, kutoka kila pembe za mbali mno. Wewe tangaza, watu watakuja hapo mataifa mbalimbali, wazungu, Waafrika, Machina, watu design, watu aina tofauti, makabila tofauti watakutana hapo. Na hii ni kuonyesha kwanza ule wingi wa Uislamu, kwamba Waislamu ni wingi, kadhalika kuonyesha utakaso wa Uislamu kwamba Uislamu ni dini safi, kadhalika kuonyesha umoja wa Uislamu kwamba Uislamu ni dini ambayo ni moja tu, Mola wao ni mmoja ambao wao wanatakikana wamwabudie Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala yushriku bihi shay'a, na wala wasije kumshirikisha Allah na chochote. Ibrahimu akasema, nitawatangazia vipi watu hali ya kwamba mimi niko mbali na wao wako mbali? Akawatangaza, wa alayya albalagh, na juu yangu mimi kufikisha. Anadi Ibrahim akawaita watu, ikawa sasa watu sauti yake, baadhi maulama wanatuambia, ikasikika katika kila pembe. Wakati huo watu wanamsikia Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Watu watakuja min kulli fajjin, kutoka kila pembe za mbali sana watakuja hapo, liyashhadu, ili wapate kushuhudia kwa macho yao, manafia lahum, manufaa yao ya Uislamu, waone ule Uislamu ulivyo, na waone watu mbalimbali ambao katika macho yao pengine hakuwahipo kuona watu kama hao, watawaona pale, makabila na watu tofauti watawaona hapo, ili wapate kushuhudia manafia lahum, manufaa yao ya Uislamu, kwamba Uislamu ni dini ambayo imeenea ulimwengu mzima kabisa. Wayadhkuru isma Allahi, na hapo walitaji neno Allah fi ayamin ma'lumat, katika masiku haya 10, masiku ya Dhulhijja, wamtaje Allah sana. Nabiullahi Ibrahimu akatangaza hivyo kuwatangazia watu, mpaka leo watu wanakwenda kutekeleza ibada ya hija. Miujiza kubwa sana katika mji kama huu. Min fawaid alhajj, na miongoni mwa faida za kuhiji, takwiyatu silatul abdi birabbihi, ni kumtia nguvu mja yale mafungamano yake yeye na Mola wake. Akifika pahala hapo, maana pamejaa malaika, tuka malaika katika nyumba ya Allah, malaika wanawaombea waja, wanawaombea Waislamu. Kwa hiyo kuna kupata nguvu maalum katika moyo wake mtu, takwiyatul abdi birabbihi tabaraka taala, kuna kuwa na nguvu, silatul abdi birabbihi, mafungamano ya mja na Mola wake. Lazima Muislamu awe na mafungamano kati yake yeye na Allah, kama ilivyokuwa wanadamu na mafungamano kati ya wao na watu wao na jamaa zao na watu mbalimbali, basi kuna mafungamano ambayo ni makubwa zaidi, mafungamano baina ya mja na Mola wake Allah Subhanahu. Ndio maana mwingine akifika hapo, basi muomba Allah, bora nifishe huku huku nisirejee nyumbani, kwa sababu kuna mafungamano ya ajabu sana kati ya mja na Mola wake. Ndani yake kuna talbia, kuna kuleta zile labbaik allahumma labbaik. Kwa hiyo sauti zinaingia ndani ya masikio na kutulia ndani ya nyoyo. Wa dhikrullah, kuna kumtaja Allah fil mashair, katika mahala maalum ambapo kumtaja Allah. Watawafi haula albaiti, na kutufu katika kuizunguka nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Kaaba. Kwa hiyo ni ibada ambayo ni muhimu sana katika kujenga ile nguvu ya imani ya Muislamu. Ni ibada ambayo mtu hatakikani kuzuazua katika ibada hii, lakini watu wanakosa fadhila za ibada za hija.
Hata kama watakuwa wametokea kwao, wasafundishwa kutekeleza ibada, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini watu yale wanayoacha mafunzo yao. Wakifika pale Maka kuna mambo ya bid'a mazushi wanayafanya tena mbele ya Kaaba kabisa kabisa. Analeta dhikri ambazo hazimo hata kisheria, kapewa tu na shehe wake. Ukifika pale wewe sema hivi, kapewa karatasi mtu imemo, shehe wake anaambia ukifika pale wewe sema maneno haya. Haya maneno ambayo anasema hayamo kabisa katika dhikri za kisheria ambazo amezifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Yoyote katika Uislamu atakayefanya kitendo chochote cha ibada ambacho hakina amri yetu, huyu atarejeshewa mwenyewe, hatolipwa. Kwa hiyo mtu kashatoa harama zake nyingi, alafu kifika pale anafanya bida, anafanya uzushi pale Maka, mbele ya Baitullahi alharam, mbele ya Alkaaba, nyumba ya Allah tukufu, pale analeta uzushi wa dua ambazo hakufundishwa, hazikupokelewa wala hakuzifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali kuna watu pale wanatufu zaidi ya mara saba. Mimi nimewashuhudia watu, mtu akasema ngoja niangalie watu hapa, ibada wanaifanya kisheria, mtu anazunguka tu zaidi ya mara saba, mtu anazunguka pale. Nimuuliza, ya ai marati tafa fi hadha albayt, ni mara ngapi umezunguka katika nyumba hii? La adri, la adri, raaitu an-nas yatufu wa ana atufu, mimi nimeona watu wanazunguka na mimi nazunguka tu. Kwa hiyo kuna shangwe pale katika Alkaaba ile, katika kuzunguka, na kuna dhikri za ajabu ajabu. Mtu kama yuko pembeni kwako hapo unasikia madua ya ajabu ajabu ambayo hayamo kabisa. Ni ibada ambayo haitaki masara, ni katika ibada za nguzo za Kiislamu zile, kuhiji katika nyumba tukufu ya Maka Alkaaba, hatilikani mtu kuzuazua katika mambo ya bidaa akayaleta. Na hii nini inasababishwa kama huko katika miji yao washazua sana mambo ya bidaa, washazua sana. Kwa hiyo hata akifika pale akiamba hilo halimu, yeye akishazua bidaa bwana. Siku moja atekeleze bidaa, wakati atekeleze sunna, wakati yeye maisha yake yote katika uzushi tu, wanazua maisha yote, yeye yuko katika kuzua tu, bali wenye kumkataza na bidaa na waona maadui. Alafu siku moja ile zile siku chache za kukaa pale, ayama maalumat, masiku machache yale atekeleze sunna, ni bidaa tu kwenda mbele, anarejea akiwa hana kitu, mzua tena pale ambapo pabaya sana katika kumzulia Allah. Wa takbir al-hajar, kuna kulibusu jiwe vile vile kule ambaye yuko karibu na ambaye yuko mbali, basi anaashiria tu. Kama jaa fi riwayati Ahmad anna Allah yubahi bi ahli Arafat almalaika, Allah huwa anajifaharisha kwa watu ambao wako Arafa, katika viwanja vya Arafa. Allah hujifaharisha kwa malaika wake, fayakulu, basi Allah husema unduru ila alibadi atawni shaghsan ghadab dha'ina min kulli fajjin amiq, enyi malaika wangu waangalieni waja wangu wakiwa katika viwanja vya Arafa, watu hawa wamenijilia mimi hali ya kwamba nywele zao zimetimuka timuka, zimejaa vumbi, wamekuja hawa kutoka sehemu mbali sana. Waja wangu hawashuhudieni, hidukum, na kushuhudisheni enyi malaika wangu, anni kad ghafartu lahum, hakika mimi nishawasamehe waja wangu. Utukufu wa ibada ya hija, unakusamehewa madhambi kwa mtu ambaye ametekeleza ibada ile kisheria, hakuzua, amefanya yale ambayo yaliyofunzwa katika Uislamu, basi mtu huyo anarejea nyumbani au katika mji yake hali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe madhambi yake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wasairil mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Al-hajj naw'un min al-jihad fi sabilillah. Ibada ya hija ni namna mojawapo miongoni mwa namna za jihadi katika Uislamu, ni sehemu ya jihadi katika kuhiji. Wajaa inda Tabarani fi sha'ni ar-rajuli ad-dha'ifi, kuhusiana na jambo la mtu mnyonge sana dhaifu, alladhi la yastati'u an yujahida, ambaye hawezi kutekeleza jihad, hawezi kwenda kupigana jihad.
Imekuja hadithi ambayo ni dhaifu wa hali, halafu amekwenda kutekeleza ibada ya hija, basi Allah husema halummu ila jihadi, njoni katika jihadi, la shaukata fihi, ambayo haina ndani yake mapambano makali ya ncha za panga na mikuki, haina miba. Njoni katika jihadi, njoni katika jihadi ambayo haina mapambano makali. Alhajj, ibada yenyewe na jihadi yenyewe ni hija. Wa fi riwayati an-Nasa'i jihadul kabir wadh-dha'ifi wal mar'a, jihadi ya mtu mkubwa, mtu mzima, mnyonge na mwanamke. Alhajj, basi ni kutekeleza ibada ya hija. Ambaye mnyonge mnyonge lakini ana pesa basi na yeye, mtu mzima na pesa yake basi aende. Si vyema kuwazuia watu wazima kwamba hapo umri wako tena wewe bwana usende, mwache ende. Ende katika hija, katika sehemu ya jihadi vile vile. Wa fi riwayati li Muslim anna Aisha radhiyallahu anha qalat li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Aisha alisema kumwambia Mtume Allah, nara al-jihada afdalu al-amali afala nujahid, sisi tunaiona hii jihadi ya kuchukua panga na mikuki tukapigana ni jihadi bora sana. Je, tupigane sisi wanawake tuingie katika jihadi? Qala, Mtume akasema, la kunna afdal aljihad, nyinyi wanawake mnao jihadi ambao ni bora sana kuliko hata kukamata upanga na mkuki. Hajjul mabrur, ni hija iliyotakasika. Nendeni katika hija yenye wanawake, utaona maajabu ya jambo la jihadi, jambo la hija kwa wanawake. Imewekwa hii kwa sababu ya kutakasa zile nafsi zao, kwa sababu wanawake ni madhaifu sana. Wanawake ni watu ambao Uislamu hawajaupa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo wanapokwenda katika jihadi, katika hija, inawatengenezea wao zile nia zao na makusudio yao na matumizi ya mali zao kwamba zitumike kwa njia ya Allah Subhanahu. Kama mwanamke atakwenda katika kutekeleza ibada ya hija, tajiri ana fedha yake, huyu akirejea kama amekwenda kwa ajili ya Allah, basi anakuwa ni mwepesi sana kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Na anakuwa yuko mbali na mambo ya kipuuzi, mambo ya kijinga, mambo ya starehe za kidunia, yuko mbali naye kwa sababu amekwenda kutekeleza ibada ya hija. Mradi iwe haji mabrur. Lakini ikiwa uwezo anao hakwenda, huyu atakuwa ni afiriki sana mwanamke, atakuwa ni muhuni, atafadhili makundi ya watu wabaya, fedha yake ataitumia vibaya, kwa sababu haukutakasika moyo wake, hakuingia katika jihadi ambayo inamtakasa mwanamke, ambayo ni hija. Mtume alimwambia Aisha, hajjul mabrur ni kutekeleza hija iliyotakasika. Wa min fadail al-hajj annahu yamhu adh-dhunuba, na katika miongoni mwa fadhila na ubora wa hija, hija inafuta kabisa madhambi. Yukafiru sayiat, na panasamehewa maovu mbalimbali kwa mja ambaye katekeleza ibada hiyo. Fa ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah akisema, man hajja hadha albayt, yoyote atakayekusudia kahiji nyumba hii, falam yarfuth, akawa hakuropoka maneno ya kijingajinga, hakutamka maneno ya kipuuzi, hakuzungumza mambo ya wanawake wanawake, starehe za wanawake. Na rafatha vile vile ina maana ya jimaa vile vile. Hakufikiria masala ya jimaa kule, hakutamka maneno machafu, wala yafsuk, wala hakutenda kitendo chenye kumtoa katika taa. Rajaa kayomi waladathu ummuh, mtu huyu hurejea nyumbani kwao na mji wake kama kwamba ile siku alizaliwa mama yake safi kabisa, kazaliwa yuko safi kabisa, hana dhambi, katoka katika tumbo la mama yake, yani amesamehewa madhambi yake atakayetekeleza ibada ya hija. Ndugu Waislamu, kuna watu wanatekeleza ibada ya hija lakini haiwatakasi. Akirejea mtu basi inakuwa kama kachongo ukali katika mambo maovu, sema kwamba mtu huyo hakutekeleza ibada yake. Badala ya kwamba arejee au ni mtu mzuri, anarejea hali ya kwamba ni mtu katili, mtu mbaya, mtu muovu sana, ametekeleza ibada yake. Huyu aingalie vizuri sana ibada yake, Huenda kwamba alifanya ibada hiyo si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanakwenda kutekeleza ibada ya hija badala ya kuomba dua na kuleta adhkari pale katika maeneo maalum na sehemu maalum, basi mtu anashughulika na kujipiga picha, kamera lake na simu lake kubwa hivi, anajipiga picha hivi, anazunguka kwenye Alkaaba anajipiga picha. Subhanallah, huyu hakufahamu umuhimu wa ibada hii. Mwingine katika eneo lile katika raudha ambao Mtume kasema kati ya kaburi langu ni raudhun min riyadhil janna, ni sehemu uwanja katika miongoni mwa viwanja vya peponi, yani katika kaburi la Mtume na msikiti wa Mtume. Pale watu wanajipiga picha pale. Ya Allah, ilinisikitisha mara moja sana kumwona mtu mmoja akashughulika kupiga mapicha, akashughulika mpaka nikampiga piga kwenye bega hivi kumzindua, maana ni muda mchache pale, kama dakika 10 au 12 ndio mnaachiwa pale, alafu mnaondolewa. Sasa dakika zote zile ikawa anazitumia yule jamaa kujipiga picha tu, kisha simu za kuona za kuonesha zile. Mwanawe yuko Zanzibar, anaambia hivi sasa niko katika raudha hapa, niko raudha, nikasikia sauti inasema, baba omba dua, baba tusipige picha, omba dua. Aketi mfukoni, lakini wakati huo mimi nampiga piga bega yake, hana habari kabisa, yuko tu na simu lake kubwa lile. Ndugu zangu, sio pahala pa kufanya mchezo katika nyumba hii. Ile nyumba si ya Mtume. Ya Allah alisema la hijra ba'da al-fath, hakuna kuhama tena kutoka Maka kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta hifadhi, kwenda kutafuta hifadhi, kutafuta amani. Hakuna kutoka tena Maka kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta hifadhi, walakin jihadu wa nia. Lakini watu wanaweza kutoka Maka kwa ajili ya kupigania jihadi au nia. Wale ambao ni wagonjwa hawakuweza kupigana jihadi, hao nia zao wanalipa kwamba wamepigana katika. Fa idha stamfirtum fanfiru, mtakapotaka kutoka kwenda katika jihadi basi tokeni Maka mwende katika jihadi. Na katika alama kubwa miongoni mwa alama za kiyama, litatoka jeshi kwa ajili ya kuivunja Al-Kaaba. Yaghzu al-jayshu al-Kaaba, litatoka jeshi kwa ajili ya kuivunja Al-Kaaba. Fa idha kanu baidaa, wakifika watu wao katika sehemu ya Baidaa, husifu biawalihim wa akhirihim, hapo wataangamizwa wa mwanzo wao na mwisho wao. Sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, kaifa yuksafu biawalihim wa akhirihim wa fihim man aswaquhum, vipi wataangamizwa wa mwanzo wao na mwisho wao? Wako wengine wako masokoni hawana habari kama kuna jeshi lishatoka kwenda kuivunja Al-Kaaba. Mtume akasema yuksafu biawalihim wa akhirihim thumma yub'athuna yawm al-qiyama ala niyatihim au kama qala sallallahu alaihi wasallam, wataangamizwa wa mwanzo na wa mwisho, kisha watafufuliwa juu ya nia zao. Allah anainusuru nyumba yake Al-Kaaba. Akhiru zaman, mwisho wa zama, watatoka makafiri waseme kitu ambacho pekee kinachofanya Uislamu kuwa na nguvu duniani ni Al-Kaaba, kuivunja Al-Kaaba hii. Na hiyo shai kutokezea kipindi cha miaka ya nyuma kidogo, mmoja katika makafiri katika Marekani alisema tuivunje Al-Kaaba. Pale pale wenzao akasema unataka kuhatarisha amani ya dunia, usiseme tena. Ikafutwa maneno yake yale katika klipu, yameondoshwa kabisa, yakafutwa, maana ni mabaya kwa kweli. Wama tukhfi suduruhum akbar, kinachofichikana ndani ya nyoyo zao ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo watafika wakati makafiri watataka kuivunja ile Al-Kaaba ile. Fa idha kanu baida yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, wakifika katika sehemu baida wataangamizwa wa mwisho wa mwanzo na mwisho. Maana yake nini? Maana yake Muislamu lazima awe na tahadhari na makafiri. Wewe tahadharini na makafiri, angalieni mbinu zao makafiri. Kwa hiyo katika dalili ya saa ya kiyama ni kutaka kuvunjwa au litatoka jeshi kwa ajili ya kuivunja Al-Kaaba. Allah atawaangamiza, kwa sababu Allah nyumba hiyo aliinusuru tokea mtume anazaliwa, inanusuriwa nyumba ile. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil fajalahum ka'asfin ma'kul. Abraha na jeshi lake na ndovu wake waliangamizwa baada ya Makureshi kukaa pembeni katika majabali, hawana nguvu yoyote ya kupambana Abraha. Allah kainusuru nyumba yake. Historia ambayo Allah ameibakisha leo hii kwamba lazima watu ikifika katika Dhulhijja wenye uwezo waende kutekeleza ibada hiyo. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kheri, isafishe miji yetu na nyoyo zetu na nyoyo zetu. Awajalie wale ambao wenye kwenda kutekeleza ibada ya hija kubali ibada zao, Na zifanye iwe ni kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, azibadilishe nyoyo zao leo ni watu ambao ni wazuri na warejee katika miji yao hali ya kwamba Allah amewasamehe madhambi yao, na Allah awajalie wale ambao hawakujaliwa kwenda kutekeleza ibada hiyo wenye uwezo, basi Allah awape nguvu hiyo kutekeleza. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.